Kama anavyosema Mwalimu Kashasha, tuna tatizo. Tuna tatizo. Na bahati mbaya sasa mpaka leo mpira wetu 99% unaendeshwa na washabiki na sio viongozi ambao wanapewa mamlaka.
Kiongozi
Mpaka leo unavyoona kwamba sio kwa timu mbili, sio kwa timu mbili.
Lakini Jabiri ni kwa timu mbili tu ndo mpira. Zote.
Hadi national team yetu tunaiona leo. Tumefungwa na Burundi juzi. Nafikiri umesikiza, umeona social media zote Watanzania wanazungumza nini kuhusu kocha. Lakini hakuna mtu anajiuliza huyu ni kocha wangapi kaja Tanzania afai. Lakini hamna Mtanzania aliyokuja kusema na sisi hatufai wenyewe, sisi Watanzania hatufai. Mtanzania gani anahoji kwamba na sisi hatufai? Makocha waliokuja wote, ameondoka juzi hapa nani? Kocha timu taifa aliondoka juzi nani? Nani?
Ndaranyinyi.
Amunike.
Amunike. Tumesema Amunike hafai, kawaita wachezaji wetu wanawake. Amunike alikuwa anawakasirikia wachezaji, Amunike alikuwa anawapa wachezaji mazoezi magumu. Juzi tumefungwa na Burundi. Kapanga wachezaji dhaifu, tufungwe na ndugu zake, hafai. Sasa wote hawa hawafai. Sisi tunafaa. Maana hao wote walikuwa hawafai kweli hawafai.
Huyo ndo hao ni makocha wale wenye makofia makubwa.
Ndio washabiki hao wanaokuja ni makofia makubwa ambao wanasema Mwalimu Kashasha.
Lakini Jabiri, si pia kuna makocha wa Tanzania walishapewa nafasi.
Unaona? Ndio sasa wote kweli hawafai, sisi hatufai. Yaani kwamba wote hao makocha walikuja nchi hii ambao na nyinyi waandishi mmewaandika kwenye timu ya taifa, kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, kweli wote hawafai. Sisi tunafaa.
Hatufai.
Sasa mbona hata siku moja tujai kusema lakini sisi na sisi hatufai?
Lakini mbona watu wanatandika sana hizo kuongea kulalamika kwamba sisi tumekuwa na
Sasa ndio hilo jambo kwamba mimi ninachosema kwamba mtu kama Mshindo Msolwa ni kocha mwenye CV kubwa kwa Tanzania, ambaye hata leo tukisema tunatafuta makocha unaweza kusema tumpe Mshindo Msolwa afundishe kocha timu yetu ya taifa kwa muda. Hivi kweli leo Mshindo Msolwa hadi anasema huyu apite, hata kama tunasema Mshindo Msolwa kazidiwa na wafadhili, kazidiwa na masponsa, hana sauti. Lakini kweli Mshindo Msolwa leo hawezi kusema kwamba huyu kocha anafaa kuja Yanga? Tunavyoamini nyinyi na nyinyi waandishi mnavyoamini, kwa uzoefu wake, kwa elimu yake, kwa ufahamu wake mpira.
ana experience kubwa ya mpira
Kwa hiyo anaweza kusema kwamba huyu kocha anafaa, kwamba kwa Yanga kwenye miaka miwili ataweza
Ila
lakini Jabiri
kutufikisha sehemu fulani.
Jabiri unatakiwa ujue
sisi hatujalalamika kwamba hatujasema kwamba kocha huyo asio chaguo sahihi kwa Yanga.
Sijasema nyinyi, nazungumzia
Mimi ninachongana mimi
Anasema wale mashabiki wenye
nakuja mwisho,
na
makofia.
nakuja mwisho.
mimi tunachoongea hivi nilichokuwa naongea mara ya kwanza ni kwamba mashabiki
Makocha wenye makofia.
Makocha wenye makofia.
unasikia, ndio mimi nilichokuwa nakiongea mara ya kwanza kwamba mashabiki lazima tumpe muda kocha, tuwape muda kwanza, kwa sababu tusichukulie katika mechi mbili atakazocheza akapata matokeo ya ovyo,
Kofia refu hivi au?
Huyo kwa taarifa yako ana CAF Lesson A.
wakacheza mpira tofauti, tukaanza makelele.
CAF Lesson A.
Na ndio maana msimu ulivyokuwa unaanza tukasema huu msimu ni wa kuvumiliana.
Yanga mimi hapa nafikiri ni nyinyi waandishi nimekuulizeni maswali kama wiki mbili tatu.
Kweli wakati wanaleta makocha tukasema msimu wa kuvumiliana.
Wa kuvumiliana.
Shija, kama unakumbuka nimewahi kukuulizeni maswali mazuri wiki tatu nne zilizopita.
Yes.
Hivi kila siku nasikiliza michezo, nasikiliza, nasoma magazeti, naona social media. Yanga wanasema hawachezi mpira mzuri. Nikawa nakuulizeni nyinyi kila siku mkawa mnacheka. Kwani Yanga imewahi kucheza mpira mzuri kama Barcelona? Yaani kuna mwaka tunaweza kukumbuka bwana Yanga mwaka ule ilikuwa kama Barcelona.
Sasa unajua mpira mzuri kila mmoja na definition yake ya mpira mzuri.
Kuna mwaka
Unaona Simba wanavyocheza kwao hiyo pasi nyingi nyingi, wana hiyo biriani wanaocheza kwao ni mpira mzuri. Lakini kwa upande wa Yanga walikuwa na misimu 2014, 10 na ngapi, 15 ule wa 16, 17
yale magimbi kipindi cha Plujim.
Kipindi cha.
wakati wa Prujim walikuwa wapigi pasi nyingi zile, lakini kuna mpira walikuwa wanacheza ambao kwao ni mzuri, wanapata matokeo mengi.
Kaka, last take. Wakati yuko Plujim, sawa. Alikuwa mchezaji aliyokuwa analifanya lile jukwaa lote la kule, lote lile la kusini linyanyuke kila mara. Alikuwa ni Simon Msuva.
Lakini alikuwa anazomewa dakika ya 70, dakika ya 80 watu wanamshangilia.
Ilikuwa inachezwa moja, moja mbili, Kamusoko anaweka kwa Msuva.
Ndio.
Akiweka kati kuna ngoma na Tambwe kwenye kichwa au kwenye mguu imo. Sasa hiyo Yanga waliosema mpira biliani wa kucheza huo sio pasi kutaka visigino.
Hapana,
Hivi wapi lini walicheza?
ndio
Okay jamani, asanteni
Na ndio hii
Ndio hivyo
sana.
sasa, na hii ndio imetuharibia
vilivyocheza. Ndio
Asante.
kwamba leo mpaka national team tunachagua wachezaji kwa kuangalia hizo pasi hizo.
piga biriani.
Jamii sasa wanabishana
Okay, asante.
Bila kuangalia work rate ya mchezaji anaofanya uwanjani.
wenzako pamoja na ushindi.
Kampa kampa tena. Asante sana jamani. Kampa kampa tena ndio ilikuwa ile ambayo tunasema wewe.